Tunakwenda katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo tunakutana na John Wanyama kutupasha mengi kuhusu malalamiko ya wakulima wa mahindi katika sehemu hiyo.
Naam, Babu, ni kweli ulivyosema katika kaunti ya Uasin Gishu kufikia sasa wakulima bado masaibu yao na kilio chao kinaendelea kuandama kila kuchao. Miezi 6 baadaye hawajaweza kulipwa hela zao babu, jambo ambalo wanasema wakulima wengi hawajaweza kufanikiwa kupeleka watoto wao shuleni. Wengine wamelazimika watoto wao waache shuleni hadi pale serikali itakapowalipa pesa zao ndiposa waweze kuwaachiliwa waweze kuendelea na masomo yao. Ninao viongozi ama wabunge wa kaunti ya Uasin Gishu ambao tungependa kuzungumza nao kwa kifupi, waweze kutueleza tu pengine ni nini haswa kama wabunge na nyinyi ndio mko mashinani, hali halisi ikoje kwa wakulima kule mashinani?
Asante sana Wanyama. Sisi kama County Assembly ya Uasin Gishu na pia members ambayo tuna represent wale wakulima na sisi pia tukiwa wakulima. Kusema kweli bila kudanganya, serikali vile ilichelewa kulipa wakulima, kuna madhara mengi ambayo tumeyaona. Wakulima wengine wameshindwa kupeleka watoto shule. Wakulima wameshindwa kulipia wagonjwa ambao wako kwa familia zao bills ya hospitali. Saa hizi wamepeana title deeds na other securities kwa hospitali ili watu wao waweze kutibiwa. Wakulima pia walishindwa wengine kulima shamba ya chakula ya mwaka huu ambayo tuko ndani. Madhara ambayo yamefanyika inamaanisha kwamba imani ya wakulima kwa sisi ambayo tunawaongoza ilirudi chini kutoka 80% mpaka 20%. So inahitaji tufanye kazi kubwa sana ili tuweze kuwarudishia ile imani ambayo wako nayo na serikali.
Naam, tumeweza kuona viongozi wengi wakisema kwamba hii sekta ya kilimo igatuliwe, yote iletwe katika mashinani. Pengine hili ni wazo nzuri kwenu?
Asante sana. Mimi kwanza na support hiyo sana. Kama watagatua leo waseme sisi kama kaunti tuta handle mambo ya kununua mahindi na kupeana mbolea kwa wakulima. Hawa cartels ambayo wanachukua mbolea na kununua mahindi between Nairobi na Eldoret hapa katikati ya Nakuru wataisha, kwa sababu sisi tunajua wakulima wetu ni nani. Sisi wenyewe ni wakulima, hatutakubali mtu yeyote ambaye sio mkulima kuja kuchezea mkulima yule ambaye ni mkulima wa shamba. So hiyo devolve hiyo mambo ya cereals kama vile wamedevolve agriculture nyingine yote ikuja county ili sisi tuweze kushughulikia na kuhakikisha kwamba wakulima wetu wamepata mbolea kwa wakati, wamenunuliwa mahindi yao kwa wakati na kazi zao pia imefanywa kwa wakati, wawache kuumia na actually wanalisha Kenya, si hatu wanajifanyia kazi.
Asante sana. Babu, nizungumze na mjumbe mmoja hapa kwa dakika moja tu, sekunde 30 unazo. Wewe kama mbunge katika maeneo yako hali ikoje?
Hali ni mbaya sana kwa sababu wakulima wengi hawajapanda mahindi na kwa sasa hata kupanda ngano itakuwa ni changamoto kwao.